Kila mmoja wa Miono ni mwana Miono, na sisi ujumbe wetu unasema huwa Ntamboyalagilwakukaya, si ndio? Mke wangu yule pale mwana Kiboko ananisikia, mwana Mtumba. Ntamboyalagilwakukaya ndio kauli mbiu yetu kwamba jamani, kila kitu tunachofanya kianzie nyumbani. Ndio maana tunafanya mambo ya maendeleo, lakini vile vile inapotokea msiba tunahamasishana kuweza kuwavuta, kuwashika mkono na kuwapa pole ndugu zetu ambao wamefiwa. Na sisi wote ni wamoja. Katika msiba wa mitano ambayo imetokea hii, sidhani kama kuna mwana Miono hata mmoja ambaye hajaguswa na hii misiba mitano. Yaani haiwezekani. Kama wewe sio ndugu wa Seuta, basi ni ndugu wa Namnyandwa, ni ndugu wa Samnapera, ni ndugu wa kina Kauzeni na ndugu wa yule dada mwenye Mariam Haji nadhani. Kwa sababu sisi wote ni jamii moja, wote ni wamoja, wote ni damu moja. Kwa hiyo tushikane, tupendane na tusaidiane. Kitu ambacho tungetoa wito ni kwamba wale wote ambao wanaweza kujiunga na umoja kwa namna kwamba kuna hizi simu siku hizi wanaita siku hizi mjanja, basi waje na sisi tutawaunganisha. Lakini kwa ujumla tushirikiane, hata kama hauna simu kubwa, kuna namna nyingi sana ya kushiriki kwenye shughuli hizi za Kukaya Miono. Kuchangia, kuna watu wengine wametuchangia ambao hawapo hata kwenye group. Kuna watu wengine wamesaidia kuchimba msingi kule shule ya msingi Miono, wanachangia kwa namna yote ile, kwa sababu tuna imani kabisa kwamba kila kinachochangwa kinakwenda kufanya kitu kikubwa zaidi. Ukichanga shilingi moja kwenye maendeleo, baada ya muda shilingi moja itakuja italeta shilingi 10 na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tupendane wana Miono. Tulikuwa hatuna chombo cha kutuunganisha wote, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongelea tumeweza ndani ya miezi miwili tumeweza kuwaunganisha wana Miono 260 ambao wako ndani ya Miono, wako nje ya Miono. Kuna watu wako Tabora, kuna watu wako Singida, kuna wana Miono wako Morogoro, Arusha, Chincho kama mnamfahamu. Ndio, Miraji Mwenguo yupo Tabora, yumo. Kuna watu wapo Dar es Salaam, kuna watu wapo Mtwara na kadhalika na kadhalika. Lakini vile vile tuna wana Kukaya Miono ambao wapo nje ya Tanzania. Kuna watu wapo Uingereza, kuna watu wako Marekani, kuna watu wapo Canada, kuna watu wapo Ujerumani na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu huu wewe ni mradi tu una nasaba na Miono, basi huu ni umoja wa kwako, na tuna uhakika kabisa umoja huu utamsaidia kila mtu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tunatoa pole sana kwa wafiwa, familia ya